Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii popote pale mlipo, leo kwa mara nyingine tena, walillahi alhamdu, ni Sheikh Abalqasim tena nimerudi kwa mada yetu ile ambayo tuliiacha kwa wakati ule inayosema kwa nini tuna ugomvi baina yetu na majini, kwa nini tuna bifu la asili baina yetu na majini. Tuliongea katika sehemu ya kwanza tukaeleza namna gani majini wale, yani jini wa kwanza ambaye ni Ibilisi alivyokataa kutii amri ya Allah na alivyopata hasadi kubwa kwenye moyo wake baada ya kuona kwamba mwanadamu ataumbwa kuja kureplace utawala ambao ulianzishwa na babu zake. Baada ya hapo tukaona bifu lake kubwa lililotokezea. Sasa wale ambao hawajaipata sehemu ya kwanza, hapa hapa Mtoro Online TV au katika channel ya Abalqasim Online TV, utarudi huko utakutana nayo sehemu ya kwanza, lakini unachotakiwa wewe ni kusubscribe ili sasa matukio haya yakija yaweze kukukuta ukiwa tayari unapata ukiwa ni mtu wa kwanza. Kwa hivyo leo tunaendelea na mada yetu kwamba kwa nini tuna ugomvi wa asili. Kabla tujaendelea, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu alladhi khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marin min nar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi turja shafa'atuhu sayyidul kaunaini wa thaqalaini, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na mada yetu inayosema kwa nini tuna ugomvi wa asili baina yetu sisi na majini, kwa nini tuna bifu nao? Allah subhanahu wa ta'ala, nitangulia kukwambia katika aya Mwenyezi Mungu anasema alam ahadi ilaikum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa marufuku sisi kuwa na urafiki na majini na mashaitani kwa ujumla wao. Usipate tabu ninapotamka neno jini na ninapotamka neno shetani, wakati wako bado tutakufafanulia jini ni nani, shetani ni nani. Kwa sasa nataka twende sawa na akili zetu, ndio maana namzungumza jini nikireplace sehemu ya shetani, japokuwa jini na shetani ni viumbe wawili tofauti, viumbe mmoja kwa maumbile, lakini katika utendaji kazi na sifa ni tofauti, ni sawasawa na binadamu na mtu. Najua binadamu na mtu ni tofauti, eh? Tutakuja kuelezea hii katika maeneo mengine. Sasa tuliishia pale ambapo Ibilisi al-lain, Mwenyezi Mungu aliposema usjudu li Adama, alipotoa amri msujudieni Adam, fasajadu, walisujudu malaika wote illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi alikataa. Katika aya nyingine kule katika Suratul Bakara Mwenyezi Mungu anasema aba wastakbara, alikataa na sio kukataa tu, akafanya na kiburi, akaleta jeuri. Ndicho ambacho Mwenyezi Mungu kilimuudhi, ile jeuri yake ndiyo Mwenyezi Mungu ilimkera kwa Ibilisi. Kwa Ibilisi alipokataa akatoa na maneno ya shombo, akatoa na maneno ya nyodo kumwambia Mwenyezi Mungu. Alisemaje? Qala araaitaka hadha alladhi karramtani alayya, umemuona huyu ambaye kwamba umemkirimu kuliko mimi. Yani wewe unamfadhilisha mwanadamu, yani kama kwamba anamuona Mungu kakosea. Subhana, Mungu hawezi kukosea katika jambo lolote. Makosa utayaona wewe, lakini kwa Mungu hakuna makosa. Sasa Ibilisi al-lain anamwambia Mungu, huyu umemkirimu kuliko mimi, umemwona huyu. Sasa kwa taarifa yako, la in akhartani ila yaumil qiyama, wallahi ukinipa muda mimi wa kuishi mpaka siku ya kiyama. Anasemaje Ibilisi? Lahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakipoteza kizazi chake chote, nitadili nao wachache tu ndio utawapata wewe. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Qala idhhabu, nenda bwana, nenda zako. Yani kama Mungu akamwambia nenda kule, toka hapa. Kisha famanitabaka minhum, na atakaye kufuata katika wao, fa inna jahannama jazaukum, moto wa jahannam ndo mtaingia nyote, wewe na wao, jazaan maufura, na huo moto wa jahannam ndiyo mafikio yenu yaliyo sawasawa. Wastafziz man istata'ta minhum, Mwenyezi Mungu akamwambia wavute wao wawezao kwa sauti yako, bisautika, kwa sauti yako, wa ajlibu alaihim bikhailika. Sasa hapa ndo tunakwenda kuendelea, mwendelezo wetu unaanzia hapa. Mwenyezi Mungu alimpa namna ya Ibilisi lain kuweza kuwapata wao wanaowataka.
Lengo Mwenyezi Mungu aone, je, na sisi nyoyo zetu zitamkubali yeye, akili zetu zitamkubali yeye au zitamkubali Ibilisi? Katika viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, hakuwapa uwezo wa kuwa na akili nyingi ila viumbe wawili, majini na wanadamu. Allah amewapa akili. Wa aradhna al-amana, na tukawaradhinishia ile amana. Amana ni akili. Mwenyezi Mungu alivyoiumba mbingu akaiuliza, nikupe uwezo wa akili wa kudiskasi mambo utakavyo. Mbingu ikamwambia Mwenyezi Mungu, ukishanipa uwezo wa akili faida yake ipi, hasara yake ipi? Allah akaambia faida yake mtakuwa wastaarabu, mtatengeneza meli, mtastarehe, mtakula vyakula vizuri, mtapanga mambo, mtavaa vizuri, mtatengeneza ndege, mtafanyaje. Lakini hasara yake ukiitumia vibaya akili unaingia motoni. Mbingu ikasema sitaki. Mungu akaita ardhi akaiuliza, nikupe akili? Ardhi pia ikahoji vile vile, Mungu akaijibu vile vile, ardhi ikakataa. Wakaitwa mbuzi, wanyama, kenge, kunguru, ndege, nani, wote hao wakakataa. Lakini alipoambiwa mwanadamu na majini wakakubali kuchukua akili, na kama kufa ajali kazini, kama kupata motoni ajali kazini. Kwa hivyo Mungu akaziacha akili zetu ziweze kujidiskasi zenyewe. Sasa kwa sababu Mungu katupa uwezo wa akili, ndo anatueleza sasa amempa nguvu Ibilisi katika mambo yafuatayo. Kwanza, Ibilisi anatumia kupoteza watu kupitia sauti. Kuwa makini sana ndugu yangu mfuatiliaji, hizi nyimbo nyimbo zinazoimbwa imbwa hizi ovyo ovyo, mkaona kila nyimbo mnazipenda, Ibilisi anawatumia wasanii kwa ajili ya kuwapoteza. Wastafzizi man istata'ta minhum bisautika, Mungu anamwambia utawavuta wao katika watakao kufuata sasa kwa sauti yako. Kisha waajlibu alaihim bikhailika, kisha na utawavuta, utawapata hawa kuwatia katika uibilisi, kuwatia motoni, kuwafanya kuwa marafiki zako watakapokuwa kwenye vipando vyao, yani watakapokuwa kwenye madaladala, kwenye gari zao binafsi, kwenye farasi. Hapa imetumika bikhailika kwamba imetumika watakapokuwa kwenye vipando vyao kama farasi, lakini tumia magari yao kuwafanya wawe wako. Leo kuna mtu ananunua gari, kazi yake kuwapa lifti watoto wa kike na kuwadanganya watoto wa shule na kuwafanyia vitu vibaya na kuwadanganya wake za watu tu. Ni nini hiyo? Ibilisi amekujaribu kupitia kipando chako. Unaweza ukawa ulikuwa huna gari, ulikuwa ni mtu mwema, lakini sasa una gari, mambo yanakuwa shagara bagara. Kwa hivyo Mungu anamwambia wavute pia kupitia vipando vyao, yani utawapata hawa wakwako watakuwa kupitia vipando vyao. Tunawajua leo watu wangapi walipokuwa hawana magari walikuwa ni wema, mashallah, walikuwa ni watu wanyenyekevu. Sasa hivi wana magari wamekuwa jeuri, akipita akifunga vioo kati ya tinted gari yake, basi hasalimii mtu, hajui mtu, hajali mtu. Majirani wanamuona tu akitoka kwenye geti yake yupo kwenye tinted, akirudi yupo kwenye tinted, anakula kiyoyozi, anaona maisha kayapati, anakuwa jeuri. Kumbe nini? Ibilisi naye anakupambia. Sina maana kwamba watu wasiendeshe magari, la hasha wakal. Sina maana kwamba watu wasijenge majumba yenye mageti, la hasha wakal. Sina maana kwamba watu wasitoe misaada ya lifti wanapokuwa na magari yao, la hasha wakal. Lakini ndugu yangu, hicho kipando ulicho nacho kishaapizwa na Mwenyezi Mungu, kashamwambia Ibilisi watumie hawa katika vipando vyao uweze kuwapata. Kwa hivyo tuweni makini watu ambao Allah amewaruzuku vipando, Ibilisi anavitumia sana. Kisha warijilika, lakini hata wanaotembea kwa miguu, naam. Kuna mwingine hana gari, kuna watu wanaitwa maskini jeuri. Hana gari lakini anavuruga watu wa watu mitaani kwa sababu Mungu kampa miguu, anatembea, miguu yake iko sawa sawa. Hana gari lakini amekuwa muovu kama yeye hakuna mtaani. Kwa nini? Kwa sababu ana miguu. Amekuwa hana gari lakini anakwenda disco, akisikia leo show imepigwa sehemu fulani anakwenda, akisikia leo kuna upuuzi fulani unafanyika sehemu fulani anakwenda, akisikia leo kuna kitu fulani kinafanyika sehemu fulani anakwenda. Ni nini? Miguu amepewa. Kwa hivyo miguu ile ile Ibilisi anaiamuru inakwenda sehemu zinazomwasi Allah, haiendi sehemu inamtukuza Mwenyezi Mungu. Hivi ndio vita anavyopigana na sisi Ibilisi. Kwa tafsiri fupi nikwambie, zijue sehemu muhimu ambazo Ibilisi anatumia kupigana vita na sisi. Zijue sehemu muhimu ambazo sheitani anazitumia kupigana vita na sisi. Sehemu ya kwanza ni Mwenyezi Mungu anasema kwenye sauti. Sauti anaitumia sana shetani kutupiga vita. Sehemu ya pili, miguu yetu anaitumia kwenda sehemu zisizofaa. Sehemu ya tatu, washarikuhum fil amwali wal auladi. Allah anamwambia shetani pia pigana na wao, watie majaribu wao, shirikiana na wao katika mali na kwa watoto wao. Ndugu yangu unayenifuatilia, nikwambie biashara yako unaofanya, Ibilisi anaweza akaingilia kati akakufanya utoke katika taa. Mfano, Ibilisi anaweza akaja akaingiza nuksi tu kwenye biashara, ikawa biashara yako haiendi, hakuna kinachofanyika, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokuwa, maisha yako magumu, kazi zako ngumu, ukaanza kutafuta suluhu. Badala ya kutafuta sehemu sahihi ya dua, ukatafuta mashekhe wakufanyie dua, wakupe mwongozo, unaenda kufanya ushirikina. Sasa labda mimi nimerogwa na fulani, unaenda kuroga watu na wewe, au unaenda kufanya ushirikina. Ibilisi ametumia katika mali zako, mali zako hizo hizo anaweza Ibilisi akakutumia, badala ya kutoa kwa ajili ya dini ukawa unatoa kwa ajili ya mambo ya kipuzi tu. Leo wangapi ni matrilionea wanakwenda kudhamini mipira tu, kama vile kwenye dini zao hakuna shida, kama vile hakuna mayatima wenye shida, kama vile hakuna wajane wenye shida, kama vile hakuna watu wanaofunga wakakosa futari, kama vile. Yani mtu yuko tayari, mtu mmoja anadhamini mpira, anadhamini show ya msanii fulani, anadhamini upuuzi fulani kwa mamilioni ya pesa. Ile pesa yake Ibilisi ndo kaidhamini. Kwa hivyo mali zako pia Ibilisi anaweza kushiriki. Washarikuhum, shirikiana nao wao, fil amwali, katika mali zao, wal auladi, na watoto wao. Wangapi leo wamegombana kwa sababu ya watoto tu? Watoto wanapigana, wazazi hawaongei. Wangapi leo wanawapenda zaidi watoto wao kuliko wanavyompenda Mungu na Mtume? Inafika mahala leo watoto wana nafasi kubwa kwenye maisha kuliko Mungu, yaani kiasi ambacho unaambiwa utoe sadaka. Mfano, umeweka 10,000 kwa ajili ya watoto wako nyumbani, halafu hapa kuna shida ya msikiti ama shida ya madaris ama shida yoyote inayomhusu Allah, ukaambiwa toa. Jambo la kwanza unaangalia watoto wako bila kabla ya kuangalia jambo la Mungu. Kwa hivyo watoto pia hawa watatumika na shetani. Lakini pia njia nyingine, ukimsoma al-Imamu Ibn Kathiri na wafasirina wengine wanasema kwamba hii washarikuhum fil amwali wal auladi, kwamba shirikiana nao katika mali zao na katika watoto wao. Maana yake kuna watu hata mkikutana na wake zenu majumbani, yani mke anakutana na mume wake na mume anakutana na mke wake, hawasomi dua maalum, Allahumma jannibna shaitani wa jannibna ma razaqnahu minashaitani rajim. Dua hiyo wanatakiwa watu wasome wanapokutana katika tendo la ndoa. Baba na mama wasome bismillahir rahmanir rahim, Allahumma jannibna shaitani, Mungu tuepushe na shaitani, wajannibna ma razaqnahu minashaitani rajim, na utuepushe na kile ma razaktana, kwa kile utakachoturuzuku, wajannibna ma razaktana, kwa kile utakachoturuzuku, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Au kama qal, au kama alivyosema Mtume, au kama ilivyoshuka katika riwaya zingine mbali mbali. Kwa hivyo watu hawasomi hizi dua. Sasa ukimwingilia mke wako ama mke ukaingiliwa na mume wako bila ya kusoma dua hii, washarikuhum fil amwali wal auladi, inakuhusu. Maana yake ni nini? Sheitani atakuwa anashiriki katika tendo, yani mtakuwa mke unaingiliwa na shetani, yani watu wawili wanakuingilia, baba yani mume wako na shetani, baba yani mume wako juu, shetani chini, yani wanapishana pale. Yani wewe kwenye ile tendo la ndoa unafanya na watu wawili kwa wakati mmoja, naweza nikasema hivyo. Ndio maana damu zikiingia sasa, akitengenezeka mtoto, anatengenezeka mtoto nusu shetani nusu binadamu. Ndio utakuta mtoto anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, siku zingine disco, siku nyingine swala. Utamkuta mtoto anaenda kwenye public anasema, mimi bwana, kabla sijapiga mziki lazima kwanza ni swali rakaa mbili. Ya salamu, wewe muogope Mungu wewe. Huyu nusu sheitani nusu mtu, ndio lazima tuseme huko, tutasemea wapi? Utakuta mtu anasema mimi kabla sijaingia kwenda kucheza mziki, yani kukata viuno na kufanya haramu pale, kwenda kukumbatia watoto wa kike ambao si maharimu zake, kwenda kuwafanya watu wakalewa, kwenda kufanya uhuni, anakwambia kabla hajafanya hivyo anaenda kwanza kuswali rakaa mbili. Huyu ni nusu shetani nusu mtu. Ndio, situkani mtu, lakini nataka niseme shetani kashiriki katika kizazi hiki. Shetani ameshiriki kwenye kizazi hiki.
Utakuta mtu mwingine mara alasiri kaswali ya dhuhuri, si watukani, lakini tunazungumza ule ukweli kwamba washarikuhum fil amwali wal auladi, shetani akaambiwa shirikiana nao katika mali zao na watoto wao. Mali kuzitumia katika njia isiyofaa umetegewa na shetani, lakini watoto wako utawapata katika mazingira hayo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wama yaiduhum, na wala shetani hawezi kuahidi chochote. Wama yaiduhum shetani, wala hawezi kuahidi chochote shetani ila ghurura, isipokuwa ni uongo tu. Ahadi yoyote kutoka kwa shetani ni ahadi ya uongo. Kisha Mwenyezi Mungu akajitapa sasa, akaonyesha uongo wake, akasema inna ibadi laisa laka alaihim sultanun, waja wangu mimi huna mamlaka nao, hutoweza kumpoteza mtu atakayenipenda mimi hata siku moja. Utawapoteza hao hao, hutoweza kunipoteza, kuwapoteza waja wangu hata siku moja. Wakafa birabbika wakila. Lakini yote kwa yote mimi bado nitabaki kuwa ni Mola wako tu. Kwa hiyo anatosha Mola wako kuwa ndio mtegemezi wa kila jambo. Mungu akitegemewa katika jambo lolote, Mwenyezi Mungu analifanikisha jambo kama lile. Sasa ndugu yangu unayenifuatilia, tumeona kutokea sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya pili ugomvi wetu wa asili, na tukaona shetani anatumia sehemu gani kutufanya sisi tukamfuata yeye, na lengo lake shetani tupendeze kwake. Shetani kila ukifanya kitu cha kumfurahisha hana ugomvi na wewe, lakini shetani ukifanya kitu cha kumfurahisha Allah atakuwa na ugomvi na wewe. Shetani alivyoambiwa maneno haya, Mwenyezi Mungu akamfukuza, lakini alipoomba fursa ya kuishi mpaka siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu alimwambia utaishi ila yaumin maalum, utaishi mpaka siku maalum, sio mpaka siku ya Kiyama. Shetani mjanja sana, alikuwa anataka asikutane na umauti mpaka ile siku ambayo baragumu linapulizwa, lakini Allah akamwambia wewe utakaa mpaka siku maalum. Ndio maana mimi nasema, haya ni mawazo yangu, nasema kwa matendo tunayofanya leo ummati Muhammad na watu wengine, inawezekana kabisa shetani wala hayupo, pengine kashakufa kamwe. Majini si wanakufa pia, majini wanakufa pia. Lakini sasa inawezekana mashetani huyo ibilisi mwenyewe kashakufa kamwe, hayupo. Maana Mungu akamwambia utaishi mpaka siku ya maalum, hatujui siku yake ya kufa ni lini. Pengine hayupo, tumebaki maibilisi watu ndo tunaiongoza hii dunia. Na ndio maana leo kuna watu wanatenda matendo ambayo mpaka ibilisi mwenyewe anajifunza kwetu, kama yupo, ama hao mashetani ambao ndo tunasema wanatupoteza wanajifunza kwetu. Yawezekana basi sio mashetani wanaofanya hivyo kamwe, ni sisi wenyewe tu ndo tunaofanya hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba akamfukuza shetani. Ibilisi akaomba mambo matatu. Yasemekana katika riwaya na visa mbalimbali, yasemekana jini wa kwanza kuumbwa, jini wa kwanza kuumbwa alikuwa ni jini wa kike anaitwa Sumaya. Kwa hiyo kama kuna mtu anaitwa Sumaya, manake ana jina la jini. Hapana, majina hatuyatafsiri hivyo, tulikuwa tunatania tu kidogo. Kwa hivyo jini wa kwanza kuumbwa anaitwa Sumaya, na ndo maana mwanadamu kiumbe wa kwanza kuumbwa katika wanadamu ni baba yetu Adam, mwanamume. Kiumbe wa kwanza kuumbwa katika majini ni mama yao anaitwa Sumaya. Ndio maana majini wa kike ni wakorofi zaidi kuliko wa kiume, na ndio maana wanawake ni waathirika zaidi wa majini kuliko wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ndio maumbile yao, wa kwanza kaumbwa kutokana na maumbile yanayofanana na wao. Huyu mama Sumaya huyu yasemekana aliyaomba mambo mawili kwa Mwenyezi Mungu, na huyu Ibilisi akaja kumalizia la tatu. Mama Sumaya alipoumbwa, Allah alimwambia tamani ya Sumaya, nenda katika Tarikatul Kubra na vitabu vingine, nenda katafute utaona. Allah amemwambia tamani ya Sumaya, tamani, unataka nini ya Sumaya? Hebu sema unataka nikufanyie nini? Huyu jini Sumaya. Jini Sumaya akasema atamani ya Allah la nura, la nura wanara, la nura wanara. Tunatamani sisi tusionekanwe na viumbe, lakini sisi tuone. Sisi tusionekane, lakini sisi tuwaone. Allah akamwambia wajatuk, umepata, nimekupa bwana. Akamwambia tamani ya Sumaya, sema unataka lipi lingine? Mama Sumaya akasema atamani, natamani niwe nina uwezo wa kuingia katika miili ya wanadamu nikakaa sehemu yoyote katika miili yao.
Allah akamwambia wajadtuk, nimekupa. Hapa utashangaa sasa, mbona Allah alikuwa anampa mambo haya huyu jini, lengo lake ni nini? Naam, mufasirina wanasema sababu ya Mwenyezi Mungu kumkubalia Sumaiya kila jambo, yasemekana muda ambao Sumaiya alikuwa anamuomba Allah ulikuwa ni muda wa saatul ijaba. Muda huo ukifika, Mungu ana maskhara, anatoa chochote chochote unachotaka. Ndo sisi Waislamu tukaambiwa tuitafute saatul ijaba siku ya Ijumaa. Maswahaba walipojua umuhimu wa saatul ijaba, wao walikuwa wakiingia Ijumaa, siku ya Ijumaa ikiingia wanaingia msikitini saa 1, hawatoki mpaka Isha au mpaka magharibi ndo wanarudi. Yani masaa yote wanakaa, kwa sababu ile saa haijawekwa hadharani ni muda gani. Wengine wakajitahidi tu wakasema ni ule wakati wa khutba ndo kuna saatul ijaba, ndo maana pale khatibu anatakiwa aombe dua. Wengine wakasema hapana, ni ule muda wa tahiyatu rukuu ya mwisho, sijida ya mwisho kwenye swala ya Ijumaa, pale ndo saatul ijaba. Wengine wakasema ni dakika 15 baada ya swalatul Jumaa, usiondoke haraka nyumbani, lete dhikri, pengine kuna saatul ijaba. Wengine wakasema ni baada ya swalatul asri. Wakati wamejitahidi hivyo, ndo masahaba akasema sisi bwana tunajiongeza hapa, atoki mtu msikitini siku ya Ijumaa kuanzia saa 1. Saa 1 kamili ikiingia mtu atoki msikitini mpaka saa 1 kamili usiku, kitu ambacho sisi leo tumeshindwa. Leo mala safu shadidi msikitini kila mtu ana haraka. Siku za kawaida tuna haraka, basi hata Ijumaa ndugu yangu unaswali Ijumaa, imamu akipiga salamu kulia na kushoto, ushainuka ushakimbia. Tutaipata saa ngapi saatul ijaba? Tukaeni tuitafute saatul ijaba. Saatul ijaba katika siri zake, ukiomba dua yoyote muda ule, dua yoyote ile, nakwambia yoyote, maana yoyote ile, Mwenyezi Mungu anakupa, harudishi nyuma dua kama hiyo. Ukisema yoyote, kwa maana zile ambazo sisi tunataka tufanyiwe, Mwenyezi Mungu anakupa. Huwezi kusema basi nataka mimi niwe Mungu, maana tushasema dua yoyote. Mwingine anasema basi ngoja, atakaa kuanzia asubuhi msikitini mpaka saa 12. Ukimuuliza dua yake nataka mimi niwe Mungu, ila hiyo hupati, hiyo hupati. Lakini dua nyingine yoyote utakayoomba Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa ndo maana Mama Sumaiya alikuwa anaomba mambo makubwa huyu wa kijini, na Mungu alimpa. Mungu nifanye mimi nisionekane niwaone wao. Mungu akaambia umepata. Mungu nifanye mimi niwe na uwezo wa kuingia katika mishipa yao nikapenya nikakaa popote kwenye mwili wao. Mungu akaambia umepata. Ndio maana maneno haya alikuja kuyathibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna shaitana yajri min bani adama majri ya dam, shetani anapita katika mwili wa mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo Mama Sumaiya akaomba hivyo. Mengine aliyoyaomba Mama Sumaiya, aliomba awe na uwezo wa kuingia ardhi ya saba huko chini, awe na uwezo wa kufika mpaka ardhi ya saba. Mungu akampa, umeweza. Jini anaweza, akachifua hapa akapita mpaka ardhi ya saba. Sasa Ibilisi yeye alokuja kuliomba, yeye aliomba niache niishi mpaka siku ya Kiyama, ili aliongeza yeye. Mungu akamwambia wajadta, umepata, lakini ila yaumi maalum, mpaka siku maalum. Yeye aliomba mpaka siku ya Kiyama, Mungu akamwambia ila yaumin maalum, mpaka siku maalum. Ndio maana mpenzi mfuatiliaji, majini wana uwezo wa kuishi miaka mingi kuliko wanadamu. Jini mmoja ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 5,000. Narudia tena, jini mmoja ana uwezo wa kuishi miaka mpaka miaka 5,000. Na ndio maana utakuta leo kuna mtu anaweza kuwa na jini, kitoto kidogo kina jini, mpaka ule mtoto anakuwa anakufa labda na miaka 60. Anazaliwa mtoto mwingine, jini yule yule anahama kwa huyu anakuja kwa huyu, anaishi naye mpaka miaka 60. Jini yule yule anahama kwa huyu anakuja kwa huyu. Jini ana uwezo wa kukaa miaka mpaka 5,000. Na jini akifika miaka 5,000, akifika miaka 5,000, yule jini ana uwezo, Mungu akimpa fursa ya kujivua gamba. Yani akijiwahi kabla siku zake za kufa hazijafika, jini yule anajivua gamba, anarudi kuwa kijana wa miaka 18. Anaanza moja. Mnaiona hiyo vita ndugu zangu wafuatiliaji tuliokuwa nayo baina yetu na majini? Haya, tunawezaje kupambana nao kiumbe ambaye ana uwezo wa kuishi miaka 5,000? Jini ana uwezo wa kupambana na ukoo wako wote mpaka unakwisha ule ukoo. Jini mmoja tu anausumbua huo ukoo kama hamjampatia. Ndio maana tukasema ukiona unasumbuliwa sana na haya majini uelewelewi, fika pale Abalqasim Dua Center Mbagala Kipati. Shuka Kipati, ulizia tu Abalqasim Dua Center au piga simu namba zinazopita hapo chini 0713205010 tuweze kukusaidia namna ya kupambana na hawa majini. Lakini katika klipu zangu hizi ninazotoa nitakuja kukueleza first aid ukiwa nyumbani kwako, zikikutokea dalili hizi na hizi za kijini utajitibiaje mwenyewe ukiwa nyumbani. Nitakueleza huduma ya kwanza muhimu.
Baki kwenye hii channel, usiondoke. Iwe ndo channel yako ya kupata vitu vitamu kama hivi ambapo havipatikani popote ila kwenye channel hii peke yake. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mama Sumaiya, umepata na hilo pia. Sasa Ibilisi akaomba kuishi miaka mingi, ndio maana jini anaishi miaka mingi. Nakumbuka kisa kilitokea, Sheikh Abedi huyu cameraman anajua kisa hiki kilitokea katika mji mmoja. Tulikwenda kufanya dua. Tulipofika kufanya dua katika ule mji, bibi mmoja mtu mzima sana, mtu mzima sana katika ile nyumba, maana tulienda kufanya dua katika nyumba ya mtu. Yule bibi akatuambia, maustadhi, kabla mjaanza dua, naombi kidogo niwaambie kitu changu. Tukamwambia ombi gani? Akasema nina mjukuu wangu hapa anasumbuliwa sana na mashaitani. Shetani wake huyu ni wa siku nyingi sana, na akipanda huyu anafanya fujo na vurugu nyingi, kwa hiyo naomba munisaidie. Hatujamaliza kuongea naye, huyo binti yake, huyo mjukuu wake alikuwa chumbani, akatoka spidi, akaja akadondoka chini ya miguu yetu pale, akaanza kunguruma kama simba, amejaa mwili umemvimba. Ile bibi anasema, unaona jini mwenyewe ni huyu, anamtesa sana huyu mjukuu wangu. Kisha bibi akamgeukia yule jini akamwambia, wewe jini, kuwa na adabu basi. Leo hapa wamekuja watu wakubwa, wa mtungu, tuko hapa watu wazima, unapanda tu na kuanza kupiga kelele, si usalimie basi angalau. Yule jini akiwa kichwani sasa kwa yule binti, na hii nitakuja kueleza mada maalum. Kweli mtu anaweza kupandisha mashetani? Kweli mashetani wanaweza kupanda na kuongea wao badala ya mtu husika? Mada zitakuja hapa hapa katika chaneli yako hii. Sasa yule jini, yule bibi akamwambia, wewe jini, kuwa na adabu basi, hebu angalia hapa kuna watu wazima, hata kusalimia hujasalimia unakurupuka tu. Yule jini akamuuliza yule bibi, mtu mzima nani hapa katika nyie? Yule bibi akasema, mtu mzima mimi. Jini akamuuliza, una miaka mingapi? Yule bibi akasema, mimi nina miaka 70. Yule jini akacheka sana. Bibi akamuuliza, unacheka nini? Jini akasema, mimi mtoto wangu wa mwisho ana miaka 2500. Narudia. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 2500. Wa mwisho bwana, sio wa kwanza, na hatujui ana watoto wangapi, lakini mtoto wake wa mwisho ana miaka 2500. Kwa hivyo majini, ndugu zangu, niwaambie, wanaishi umri mrefu mno na wana uwezo wa kujivua magamba vile vile. Sasa huyu Sumaiya aliomba hilo na jini huyu akaomba hilo. Allah akampa, kisha akamwambia Ibilisi, ondoka kwenye rehema zangu, nenda huko duniani, kakae huko ukaishi kwa dhiki. Ibilisi akafukuzwa peponi kwa jeuri zake. Tuache jeuri, tutakosa vitu vizuri. Tuache kiburi, tutakosa mambo matamu. Ibilisi ni jeuri yake ndio iliyomponza. Usiwe maskini jeuri, wala usiwe jeuri. Kwa Ibilisi jeuri yake ndio ilimponza, Mungu akamfukuza peponi. Sasa Ibilisi aliposhuka duniani akawa anatafuta namna ya kuweza kumuonyesha Allah kwamba hawa viumbe mimi wote nitawadhuru na nitawapoteza. Kule duniani aliposhuka, hatua ya kwanza akaanza kutafuta ndugu zake, wajomba zake, shangazi zake, ambao kama nilivyokuambia katika sehemu ya kwanza kwamba wengine walikimbilia baharini, wengine wakakimbilia kwenye miti mikubwa, wengine wakakimbilia kwenye misitu mbalimbali. Sasa akaanza kutafuta ndugu zake, kweli wapo? Kama vile leo mtu unaweza ukakuwa mzee wako akakwambia, bwana, una ndugu zako Kenya, au una ndugu zako Marekani, au una ndugu zako Saudi Arabia. Basi wewe ukienda kule unaanza kutafuta ule ukoo. Sasa jamani, mimi ni mtoto wa fulani, natafuta ukoo wangu kutokea sehemu fulani. Sasa majini walipokuwa wanaishi duniani walikuwa wanaishi kwa uoga. Majini ni waoga sana. Wallahi nataka nikwambie ni majini waoga, wanaishi katika hii dunia kwa tahadhari, wanatuogopa kwa sababu wanajua Mungu mamlaka gani ametugaia. Ni sisi tu ndo tunajishusha kwa majini, lakini Allah anasema wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Mungu kadhalilisha vitu vyote kwetu, vyote kavidhalilisha kwetu. Walaqad karramna bani adama ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mungu anasema tumemfadhilisha mwanadamu juu ya viumbe wote. Ni sisi tumekuwa waoga, ni sisi tumekuwa tunawaogopa majini. Majini wanaishi kwa tahadhari. Kwa yule Ibilisi alipokuwa anatafuta ndugu zake walikuwa wanamuogopa. Ndio maana leo mwanadamu anatakiwa akiishi katika maisha yake, akipita sehemu majini waogope. Ndio maana utarejea klipu yangu niliyoitoa hapa katika channel hii hii, kuna klipu nimetoa nimesema irejeshe nguvu yako ya asili iliyokupotea kwa kuyafanya haya. Kila mtu ana natural power yake ile ya asili. Hebu tafuta hiyo klipu.
Jamani, mimi mtoto wenu, mimi ndugu yenu. Ibilisi akawa anapiga ukelele, anawatafuta ndugu zake katika hii dunia. Sasa alipokuwa anapiga kelele ile, ndo akaja ndugu yake mmoja wa kijini anaitwa Al-Khannasi. Huyu Mwenyezi Mungu amemzungumza katika Qur'ani, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi, min sharril waswasi al-khannasi. Huyu Khannasi hapo ni jina la jini hilo. Jini huyu anaitwa Khannasi, maumbile yake ni nyoka. Jini huyu maumbile yake ni nyoka. Akajitokeza ule Khannasi akasema, mimi mmoja wapo ni ndugu yako. Baada ya hapo ndo wakaja wale kina Tabia, wakaja kina Vishwani, wakaja kina Mulia, wakaja kina Umu Laila, wakaja kina Umu Mudami, wakaja kina Karini, wakaja kina, wako majini karibu 360 na kidogo. Wakajitokeza wote wakaja mbele yake. Sasa kwa sababu yeye ndo aliwatafuta, ndo akaamua kumfanya yeye ni mkubwa wao. Ibilisi sio jini mkubwa kuliko wote. Jini wa kwanza wako walotangulia kabla yake, lakini kwa sababu yeye ndo aliyetoa wazo la kwamba waungane sasa, waunganishe nguvu, watengeneze vita na hiyo kiumbe anaitwa Adam au mwanadamu, ndo akamfanya yeye kuwa ndo bosi wao. Ibilisi akawaambia, kwa kuwa mimi ndo bosi wenu, nataka nitoe oda. Oda gani? Akasema, nataka apatikane mmoja wetu aende akampoteze Adam ili nimuonyeshe Allah kwamba mimi nilichomwambia kinafanya kazi. Nini kiliendelea? Usikose ndugu yangu kufuatilia katika episodi inayofuata, sehemu ya tatu, tuje tuangalie sasa hivi vita na bifu hili la asili baina yetu na mashetani likoje na tutafanyaje ili kuweza kushinda katika vita kama hiyo. Niwakaribishe Abalqasim Dua Center inayopatikana Mbagala Kipati kwa Mangaya. Ukishuka tu hiyo gari ya Mbagala, utawaambia watu wa bodaboda au bajaji, nataka kwenda Mbagala kwenye dua, kwenye kituo cha Abalqasim Dua Center, au piga simu namba hizo zinazopita hapo chini 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Pale Mbagala Kipati huwa Jumatano na Jumapili ndo tunakuwa na dua kubwa sana. Karibuni nyote, ahsantum wa jazakumullahu khaira.